Mama, Harmonize anafaidi bana. Mama. Ah!
Mambo mazito haya.
Harmonize anafaidi. Kweli alikuwa na haki ya kutulia. Huyu mwanamke atawaumia. Mwanamke atawaumiza watu haki ya Mungu. Da! Jinsi alivyojaza, kavaa suruali mpaka ikachanika, ikaruka. Yaani ili umuumize mwanamke, ukiachana naye, usikurupuke kutafuta mwanamke. Tulia kwanza, utapata mwanamke mzuri zaidi kushinda yeye. Alafu yeye ndio atazidi kuumia. Ah. Lakini ukipata mwanamke wa ajabu, sasa na nini ila ananizidi nini?
Kwa hiyo hapa Harmonize kama anamkomoa hivi yule mwanadada ambaye aliondoka.
Harmonize akomoi mtu. Harmonize anafanya maisha yake.
Unasema ameleta mzuri zaidi.
Harmonize anafanya maisha yake brother. Harmonize amkomoe mtu, amkomoe nani? Harmonize anafanya maisha yake. Sio kwa Marekani sasa hivi.
Ameleta chombo kipya.
Harmonize yupo Marekani. Angekuwa na Kajala sasa hivi Marekani. Lakini Kajala kalivuruga. Sasa hivi amebaki kwa Mario. Sasa hivi Kajala angekuwa Marekani, angekuwa nakula good time. Kajala angeona na Obama kama alivyoona Harmonize. Na Obama angemwita, oh, shemeji. Kwanza hata bila tu ya kwamba Harmonize angemtambulisha mwanamke huyu. Ingelikuwa Kajala angekutana tu na mwanamke huyu tu labda njiani au kwenye mall fulani au sehemu fulani, wakakutana tu hivi live. Lazima Kajala angemkumbuka Harmonize.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Lakini tumeona bwana Harmonize amemtambulisha mrembo mpya bwana Peace kutoka Rwanda bwana, kutoka huko Kigali kwa Kagame. Umeona?
Ashaona wabongo wazinguaji. Umeona? Wabongo wazinguaji. Bora dini na watu wa Rwanda huko.
Huyo mwanamke anagombaniwa. Harmonize alisema kwamba yule ni demu wake mpya, lakini H Baba akasema kwamba Harmonize kamchukua demu wake.
Mimi sitaki kuingilia huko. Nataka umwambie wewe H Baba kwamba hebu naomba tuonyeshe picha hata moja ukiwa Rwanda. Apost tu picha moja akiwa Rwanda. Kwamba hapa nilikuwa niko Rwanda, niko Kigali. Basi picha moja tu. Akipost tu amini demu wake, amwachie.
H Baba anasema kwamba Harmonize aache tabia ya kuchukua shemeji zake.
Aisee, nimefurahi sana na hiyo story. Ah, nimeipenda sana.
Uliona lakini?
Kile cha baba. Ah, H Baba naomba. Ah, H Baba. Ah, hizi dunia ila watu. Asante kwa kunichekesha bwana. Lete swali lingine. Mama, Harmonize anafaidi bana. Mama. Ah!
Mambo mazito haya.
Harmonize anafaidi. Kweli alikuwa na haki ya kutulia. Huyu mwanamke atawaumia. Mwanamke atawaumiza watu haki ya Mungu. Da!
Atawaumiza watu huyu mwanamke?
Kawaumiza wengi. Da, hiki ni chuma. Ni chuma. Asiki ni chuma. Ni chuma hatari. Da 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 da.
Kutoka Rwanda.
I see.
Kwa hiyo Harmonize hapa akachagua.
Ah, huyu mwanamke ni hatari brother. Wallahi nakwambia ukweli, huyu mwanamke ni hatari, unaona alivyojaza. Huyu mwanamke kajaza. Harmonize sijui miduda anaipendea nini. Ah, huyu mwanamke.
Ustazi Juma.
Jamani Mnyarwanda huyo. Haya, hongera yake.
Harmonize baada ya kuweka wazi kwamba sasa hivi amempata mwanamke sahihi, Harmonize aliandika ujumbe mrefu sana kuhusu huyu mwanadada. Harmonize akasema kwamba atamchora tattoo kwenye mwili wake, lakini hiyo ndio itakuwa tattoo ya mwisho kabisa kwenye mwili wake. Yaani huyu mwana
Atamchora. Nani manake?
Yaani kwamba Harmonize atamchora tattoo, yani sura hii ya huyu mwanadada itachorwa kwenye mwili wa Harmonize. Na baada ya hapo Harmonize haji kuchora tattoo ya mwanamke yeyote zaidi ya huyu.
Basi huyu mwanamke da.
Hapa kafunika. Hakuna msanii Tanzania ambaye ana mwanamke mrembo kama Harmonize.
We.
Niambie mrembo nani? Chukiranga. Chukiranga. Umeona alivyojaza?
Hisi ya Kigali Rwanda.
Na Rwanda kuna wanawake wazuri.
Okay.
Siku moja mimi mwenyewe nimesafiri na ndege ya Rwanda kwenda nchi moja hivi. Sitaki kusema nilikuwa naenda na watu, lakini nilitokea Tanzania tukafika Kigali, tukatu, lakini wale wanawake wote walikuwa wakihudumiana na ndege. Haisi acha bwana.
Binti wa Rwanda.
Yeah. Hatari. Hatari.
Labda kwa mtazamo wako blaza wangu Ostaz Juma, nadhani Harmonize amezingatia nini hasa kwa huyu mwanadada?
Amezingatia vingi. Inawezekana mwanamke ana tabia njema, ana tabia nzuri.
Wamechunguzana saa ngapi?
Si Harmonize kwa anaenda Rwanda huko. Hujaona Rwanda akiwa akienda Rwanda kila mara anagawia shemeji zake pesa. Kwa hiyo muda huu ndio alikuwa akimchunguza akimwangalia. Na wakati wakiwa chumbani ndio wanachunguzana vizuri. Kwa hiyo washachunguzana tayari. Sema Harmonize ana faidi bana. Huu mzigo huu.
Konde Boy anasema kwamba sasa
Konde Boy. Harmonize anapenda mizigo. Mwanamke anavaa suruali mpaka inachanika. Jinsi alivyojaza, kavaa suruali mpaka ikachanika, ikaruka. Mwanamke
alivyonenepa.
Sasa kuna watu, watu wanapenda raha ya dunia.
Sasa huyu mwanadada akija Bongo hapa itakuwaje? Maana
Nini atakuja hapa itakuwa ni gumzo dunia nzima, sio Bongo tu.
Akitua Bongo hapa.
Sasa ndio kama watu wengine wanasema eti baba mkwe, kama unafikia unamuumiza Harmonize kaleta chuma. Yaani ndio uzuri wa mwanamke. Ukiachana na mwanamke huyu, kama ulikuwa unampenda ana uzuri fulani, tafuta mzuri zaidi yake. Yaani ili umuumize mwanamke, ukiachana naye, usikurupuke kutafuta mwanamke. Tulia kwanza, utapata mwanamke mzuri zaidi kushinda yeye. Alafu yeye ndio atazidi kuumia. Lakini ukipata mwanamke wa ajabu, sasa na nini ila ananizidi nini? Ndio hivyo, kwa Harmonize alituliza akili yake akasema sasa nawaleteni chombo.
Huyo hapa Harmonize kama anamkomoa hivi yule mwanadada ambaye aliondoka.
Harmonize akomoi mtu. Harmonize anafanya maisha yake.
Unasema ameleta mzuri zaidi.
Harmonize anafanya maisha yake brother. Harmonize amkomoe mtu, amkomoe nani? Harmonize anafanya maisha yake. Sio kwa Marekani sasa hivi.
Ameleta chombo kipya.
Harmonize yupo Marekani. Angekuwa na Kajala sasa hivi Marekani. Lakini Kajala kalivuruga. Sasa hivi amebaki kwa Marioo. Sasa hivi Kajala angekuwa Marekani, angekuwa anakula good time. Kajala angeonana na Obama kama alivyoona na Harmonize. Na Obama angemwambia, oh shemeji. Kwanza hata bila tu ya kwamba Harmonize angemtambulisha mwanamke huyu. Ingelikuwa Kajala angekutana tu na mwanamke huyu tu labda njiani au kwenye mall fulani au sehemu fulani, wakakutana tu hivi live. Lazima Kajala angemkumbuka Harmonize. Angesema vitu vya Harmonize hivyo. Harmonize apenda midude kama hii.
Chuma hicho.
Chuma hiki. Wivu wa kwanza tu angeupata kuja kwa ndio ameonana na Harmonize. Kwa hiyo in short kwamba Mwijaku alichokisema ni cha kweli, sio uongo. Wakati mwingine Mwijaku azungumza maneno ya point, maneno mimi Mwijaku kuna kipindi kwa namkubali sana kwa sababu alikuwa anazungumza mambo mazuri sana, lakini saba alikuwa mkweli, lakini baada ya kuwa amekwenda ufotokopini nikaona hatazungumza tena ukweli. Kwa sababu unajua mtu ukitaka kuwa mkweli usiwe huku ataka huku ataka huku ataka huku ataka, hautokuwa mkweli. Hautokuwa mkweli hata siku moja.
Baki njia kuu.
Baki njia kuu. Kwa ukiwa huku na huku hautokuwa mkweli hata siku moja. Lakini kwa hiki alichokisema hapo ni ukweli. Lazima mwanamke kama mwanamke, unajua mwanamke amepewa moyo mwepesi sana. Yaani moyo mwepesi sana wa kuumia. Kwa hiyo ajikaza tu, hana namna, lakini hamna jinsi.
Labda miongoni mwa wanawake ama wadada ambao wametembea ama wametoka kimapenzi na Harmonize, ni mwanamke yupi ambaye atakuja kumbadilisha Harmonize, akamjenga vizuri, akakaa vizuri, akaheshimu mahusiano yake?
Atakayempenda Harmonize kiukweli. Sio atampenda kwa pesa, atakayempenda kiukweli, akampenda Harmonize kutoka ndani ya moyo, huyo mwanamke anaweza akambadilisha Harmonize na akadumu naye. Lakini atakayempenda kwa ajili ya pesa tu, kwa hata Harmonize akifanya nini, umeona, hatajali Yesu yupo kazini, labda anataka pesa tu. Lakini kama anampenda mapenzi ya dhati ya kutoka ndani ya moyo, huyo ndo atakayedumu naye, kwa sababu anaweza kumcontrol Harmonize, na Harmonize pia au anampenda. Yaani mapenzi ya kweli yakikutana mapenzi ya kweli. Kwa sababu Harmonize amempenda kweli mwanamke huyo. Amempenda kwa sababu hawezi, sidhani kama atakuwa amempendea kitu fulani. Sasa mwanamke au anampenda Harmonize kiukweli, hapo natarajia itaanza kwa kuna tukapata jambo matokeo mazuri.
Zile tabia za Harmonize kuhonga honga renji, Harmonize akimpenda mwanamke lazima muhonge renji, aweke kwenye bango. Tutarajie kumuona Harmonize anamweka kwenye bango ama kumhonga renji huyu mwanadada wa Rwanda?
Kwa jinsi ninavyomjua Harmonize anaweza akayafanya makubwa zaidi ya hayo. Umeona? Kwa jinsi ninavyomjua Harmonize anaweza akayafanya makubwa zaidi ya hayo.
Kwa hiyo inaweza ikawa sio bango tena wala renji.
Unaweza ukawa unatembea tu Dar es Salaam hapo ukaona picha imeelea huko angani tu ya mwanamke, sio kwenye bango. Bango mambo ya zamani. Ukamwona tu hela picha yani Harmonize ana uwezo wa kuwachukua wazungu huko wakaja wakatengeneza huko juu picha, ni ukitembea unamuona tu mwanadada amekaa pembeni, amekaa na Harmonize wamekumbatiana, haujui picha imesimama simama vipi, imesimama kwenye nini, iko angani tu imetengenezwa. Anaweza akafanya zaidi ya hivyo. Harmonize ni mtu mwenye, unajua mtu ukiwa na maamuzi. Nikwambie kitu brother, unaweza ukawa na pesa nyingi lakini kama huna moyo wa kutoa, hauna roho nzuri ya kusaidia, huwezi fanya jambo lolote lile. Lakini ukawa na pesa kidogo lakini Mungu amekupa moyo, uko unafanya mambo makubwa zaidi kuliko ya watu ambao wana pesa. Mnifahamu? Kwa hiyo muhimu kwanza mtu ajifaharishe kuwa na moyo wa kusaidia na moyo wa kutoa na moyo yani asiwe na
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania